Niko na Kontawa hapa hivi, naye ni mmoja kati ya wahudhuriaji ambao wamepata nafasi ya kuwepo hapa hivi. Tutafanya naye mahojiano kidogo. Naona anaendelea endelea hapo na taratibu zingine, yuko hapa hivi. Bro, kwanza pole sana na msiba.
Shukrani sana, shukrani sana.
Haitham ni msanii mwenzako, unaweza kutuambia labda ulifahamiana naye vipi na kitu hiki ambacho kimetokea kimekuumiza kwa kiasi gani?
Ni kama ulivyoanza, ni msanii mwenzangu, lakini pia ni moja mtu ambaye aliwahi kuamini kipaji changu mimi kabla kijafika kwa Watanzania wengi. Nakumbuka mimi nimefanya wimbo ambao yeye alinishirikishaga kabla hata kuna baadhi ya vitu vangu ambavyo baadhi ya ngoma zangu ambazo zimefanya vizuri hazijatoka. Kwa hiyo kupitia tu hivyo naona yani kama familia, kama ndugu. Hiyo ni ngumu sana mtu kuamini kwamba huyu ana kitu kikubwa anaweza tukafanya kitu na kikawa kina faida kwangu. Ni kitu kigumu, lakini kuona yeye ameweza kuamini na tuweze kufanya kazi. Leo imetokea jambo kama hili hapa, haiwezi kuwa jambo ambalo likawa la kawaida, ni jambo kubwa sana. So mimi namuomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, yani iwe heri tu kwa upande wake.
Pole sana bro.
Shukrani sana.
Okay.